Wananchi wa kijiji cha Rungemba, halmashauri ya mji wa Mafinga wilayani Mufindi, wamejenga jengo la maabara katika zahanati ya kijiji hicho ili kuondokana na adha ya kufuata huduma hiyo hospitali ya wilaya ambayo ipo kilomita 30 kutoka kijijini hapo. Wakizungumza na TBC mkoani Iringa, wananchi hao wamesema wameamua kuanzisha mradi huo ili kusogeza huduma za afya karibu, hivyo wameiomba serikali kuwaunga mkono. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Wananchi wa kijiji cha Rungemba wakiendelea na kazi ya ujenzi wa maabara katika zahanati yao ambapo jengo hilo limefikia hatua ya umaliziaji.
Tunatokea vifo.
Wanasema wamepata hamasa hiyo baada ya kuhangaika kwa muda mrefu na kutumia gharama kubwa kwenda kupima afya zao na maradhi mengine kwenye maabara iliyopo hospitali ya mji wa Mafinga iliyopo umbali wa kilomita 30.
Hadi sasa, hadi unavyoona hivi hapa umeendeshwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Rungemba, na sasa hivi labda unavyokuja hivi ndo wanapokea sasa watu wa halmashauri ambao wanaoendesha kwa sasa.
Ni kutokana na serikali ilivyotuambia tujenge zahanati na sisi tukaona ni bora, maana tunaepusha vifo visivyokuwa vya lazima.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Mafinga Dr. Innocent Mhagama amesema hadi sasa michango ya wananchi na nguvu zao zimetumia gharama shilingi milioni 31 na kwamba halmashauri hiyo itatoa shilingi milioni 30 kukamilisha maabara hiyo.
Marumaru na kufunga madirisha na kupaka rangi na kuweka ceiling board ndio kilichobaki kwa ndani, na masinki ya maji na mfumo wa maji pia na kuweka umeme. Lakini pia kingine ambacho kitafata baada ya hapo ni vifaa. Mtaalamu tumeshamwandaa tayari, mara itakapokamilika mtaalamu atakuja.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewapongeza wananchi hao kwa moyo wao wa kujitolea. Hata hivyo, kitendo cha kaimu mhandisi wa mji wa Mafinga kutowasilisha mchanganuo wa gharama za ujenzi kikamtia kichefuchefu.
Sasa tumekuja kukagua mradi, mkuu wa mkoa amekuja, BOQ huna. Wewe si ni mhandisi? Where is the BOQ? Iko wapi? Inawezekana kweli ipo. Iko wapi sasa ili tujue kwamba bati ni ngapi, nini ni ngapi? Kwa sababu mimi ningeweza kuanza kutoa vile vitu vilivyofanywa na wananchi mpaka sasa hivi na kata na kata na kata.